Yanga wako katika mawindo. Kwanza mwanzoni nilisema kabisa kwamba Yanga watafagia, eh? Tuna fagio kubwa itapita kwa wazawa pamoja na wachezaji wa kigeni. Lakini katika hili fagio linalopita, ukitoa kitu lazima uingize kitu, eh? Na Yanga takribani misimu miwili mpaka mitatu hawakuwa na bahati ya kupata wachezaji wengi ambao walikuwa wanawatamani. Baada ya kuwaona wamefanya vizuri, hawakupata bahati ya kupata katika viwango vile ambavyo waliwaona wakiwa navyo. Mtu kama wakina Kouma hawa, watu kama wakina nani huyu ambaye yuko JS Kabylie, mtu kama anaitwa huyu winga nani Dumbia, huyo si yuko South Africa. Kuna mtu kama Musa Balakonte, kuna wachezaji wengi wengi ambao Celestine Ecua, yes, ambaye yuko JS Kabylie. Unaweza ukaona wachezaji wote Yanga alikuwa kwa profile zao na ukiwaangalia walipotoka, mtu kama Kouma alikuwa ni captain wa timu aliyotoka. Mtu kama Dumbia ndo kidogo, kwa sababu hakucheza kwa muda mrefu kidogo unaweza kumpa doubt, lakini bado profile yake ilikuwa inambeba. Yanga hawajabahatika kupata hao kama ambavyo kwa wanawataka. Kwa hiyo sasa hivi Engineer Hersi ameamua kufanya mpaka ilifika stage Ally Kamwe akamuomba engineer akamwambia, baba rudi kazini sasa, hali inakuwa ngumu. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukaona hata namna ya sajili ambazo wanazipoint, unaona kabisa kwamba wanahitaji kufanya kitu ambacho kinawezekana. Sajili pekee ambayo naona kabisa imemlipa engineer 100% ni moja tu kwangu mimi naweza nikasema, japokuwa zingine zime backfire, tuwe tu wawazi, ni mtu Starboy Allan Okello, mtu na nusu, mtu chuma, ngoma kutoka Uganda pale. Unaweza kuona namna gani ambavyo imeleta impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, japokuwa wachambuzi wengi wa hovyo walizungumza maneno mengi ya hovyo, lakini Engineer Hersi ukiona ameisafiria sajili ujue inakwenda kumlipa. Angalia mtu kama Stefan Aziz Ki, ile ngoma aliisafiria na kwa kutumia ushawishi mkubwa mpaka kumtumia mama mzazi na bado alifanikiwa kuipata. Angalia, the rest is history. Angalia, aliacha timu ikiwa Zanzibar akasafiri akaenda Uganda kumfuata Starboy Allan Okello kumshawishi, alifanikiwa pia, japokuwa ushawishi mkubwa ulitokana na maneno ya busara na hekima ambazo alizipata kutoka kwa legend mwenyewe ambaye ni namba 6 wa Yanga, mkomavu kabisa, Khalid Aucho the Tank. Alimwambia kijana, nenda pale kuna maisha na nafasi utapata, utacheza kwa kipindi hichi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo usajili mwingi sana umekuwa ukiwasumbua sana Yanga, hata katika wazao ambao wamewachukua wengi haijawalipa, wengi wamekuwa wakiwa ni overrated players, naweza nikasema hivyo. Sasa kwa kipindi hichi Engineer Hersi ni kama ameamua kupambana tena na ameanza kuonyesha mfano kutoka kwa Allan Okello. Sasa hivi anakwenda kumchukua striker kutoka Burkina Faso, lakini alikuwa katika ligi ya Kenya na amekuwa akihudumu pale katika dirisha dogo ile ndo aliingia, lakini katika muda mfupi aliocheza tayari ana goli 10. Huyu ni goal poacher, ni mchezaji ambaye yeye ana kaliba kama za kina Fiston Kalala Mayele, kina Meddie Kagere Terminator, kina John Raphael Bocco, unaweza ukaweka katika kundi hilo. Ni wale wachezaji ambao wao watengenezee mazingira ya kupata goli, mengine muachie yeye kama yeye. Kwa hiyo ni Burkina Faso ambaye ana experience ya ufungaji, ana sanaa ya ufungaji. Kwa hiyo wanakwenda kumchukua huyo. Lakini sasa kitu ambacho kimenipelekea mpaka kufanya haya kuhakikishia hivi, timu ya polisi imesajili striker mwingine wa kureplace nafasi yake akiondoka. Hiyo peke yake tunafaa kukupa sababu kwamba tayari huyo aliyemchukua dirisha dogo la Januari naye pia tayari anaondoka. Unaweza kuona Yanga ni giant katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Simba, Yanga ni majiant kwa upande wa uwekezaji pia, na wachezaji wengi wanatamani kuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania ikiwa kama ni njia wao kwenda katika zile nchi za ahadi ambazo wanaziota siku zote, na imekuwa hivyo. Wakina Luis Jose Miquissone, Clark Clatous Chota Chama, Tuisila Kisinda, na muangalie mtu kama Fiston Kalala Mayele, muangalie mtu kama Ukuta wa Yeriko, muangalie mtu kama Baka, tayari wote wamepita katika hizo njia na wameenda huko. Kwa hiyo mara nyingi wachezaji hao wengi wanapata nafasi ya kucheza Simba na Yanga, inakuwa kwao ni platform ya wao kufika wanapotaka kufika. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sehemu sahihi na ni sehemu ambayo itakwenda kuwalipa sana Yanga kumpata huyu striker, sio? Na kwa kupitia huyu striker Yanga wanakwenda kufanikiwa katika eneo moja. Yanga wanakwenda kupata namba 9 halisia. Achana na kina Dube ambao ni washambuliaji ambao wanakupa vitu vingi. Yanga walikuwa wanataka mtu ambaye ni goal poacher, mtu ambaye anawapa kazi wakina Allan Okello ya kuendelea kualisha kina Pacome Peodoh Zouzoua, wakina Max Mpia Nzengeli, wakina Mudathiri haya basi, mtu kama Duke Oga Abuye, ile pasi yake ya mwisho msumari wa moto. Stephane Aziz Ki inasemekana pia Yanga wanamuhitaji, lakini bado kuna taarifa zake kubwa zaidi ambazo tutazungumza pia hapa. Unaweza kuona namna gani ambavyo engineer anakwenda kujenga hii timu, na hata wachezaji wazawa wanaotoka wanatakiwa kuletwa wachezaji wazawa ambao watakuja kucompete namba na hawa, sio waje kukaa bench wao mabench wama. Ndio kitu ambacho engineer anakwenda kukifanya ili kuirejesha Yanga ile ambayo ilikuwepo misimu kadhaa iliyopita nyuma, mitatu minne, ambayo Yanga amechukua back to back, na huu insha Allah Mungu akijalia unakwenda kuwa msimu wa 5 back to back. Sasa unaweza kaona umuhimu na uhitaji wa huyu striker na kile ambacho amekiprove katika ligi ya Kenya. Na hapo unaweza ukaona ni striker ambaye kwanza hana historia ya majeraha. Hana historia ya majeraha katika ligi zote ambazo amepita, na ameperform vizuri sana kote alipopita huko. Kwa hiyo ni sehemu sahihi na ni mtu sahihi pia wamempata. Ni typical number 9 na namba 9 asilia, inakwenda kuofa vitu vya kutosha pale Jangwani.
Sawa. Unaweza ukamthibitishia nini mambo yakawa tofauti?
Unajua Yanga walichokuwa wanakifanya mara nyingi walikuwa wanasikiliza option nyingi kutoka kwa walimu ambao wapo. Mfano mzuri kuna wakina Buba Jamel, kuna wakina striker ambaye yupo sasa hivi ambaye majeraha yamemfanya asipate game time ya kutosha. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao engineer alikuwa anahusika kama mtu anayepambana, lakini bado kuna sehemu alikuwa anamisi kitu kwa sababu alikuwa anatumia watu ambao alikuwa anawaamini. Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba haamini, akiletewa mtu anakwenda kumfuatilia deep down, kudig information zake ili kupata taarifa ambazo ni kamili, thabiti, ambazo zitaweza kumwezesha aweze kufika anapotaka kufika. Kwa kwangu mimi uwezekano huo upo 100%. Allan Okello unaweza kupata ni jibu sahihi. Alimuona, akatoka, akaenda kufanya biashara, akarudi na biashara imemlipa. Na kuna uwezekano mkubwa pia Depo akaenda Azam FC.
Depo.
Yes. Kuna uwezekano huo pia. Azam hawana striker force wanayemtegemea. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana Depo akaenda Azam FC kama Ibenge akiridhia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao majina yanatajwa tajwa, japokuwa yeye pia ameshataja jina lake analolitaka zaidi kwa maana ya kiungo, lakini Depo anaweza akaenda Azam FC.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Depo akitoka ina maana anaingia.
huioni nafasi ya Depo pale Yanga Africans?
Nafasi ipo, lakini kwa kile ambacho amekidisplay kwa muda mfupi kabla ya kupata majeraha, Yanga hawatakuwa na muda wa kumpepea wake. Sasa hivi Yanga wanahitaji kupata mchezaji ambaye wa kimataifa akifika anaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Kwani hajaingia kwenye mfumo wa Depo? Sikafanya vizuri na
Kafanya vizuri, majeraha yamemrudisha nyuma, bado anazidi kutafuta fitness yake arudi.
au kwa sababu mimi na
Kuna mambo mawili. Moja ni yeye kutokuwa fit kwa maana ya ule ubora ambao alikuwa anaonyesha mwanzoni, lakini pia mbili, aliyemleta, mwalimu aliyemleta inawezekana pia ndo alikuwa anajua namna gani ya kumtumia.
hauoni kana kwamba kwa sasa hapewi nafasi ndio maana huenda akashindwa
Of course hapewi nafasi kwa sababu quality yake haipo ile ambayo ilikuwepo mwanzoni.
muda wenyewe anaupata.
Majeraha ndo anamfanya akae benchi. Nilishawahi kumwambia mtu mmoja kwamba hizo ni habari za kusadikika. Wewe unasema inawezekana angekuwepo angepata, ni ange ange zinakuwa nyingi. Kwa sababu hata hapa baada ya kupewa nafasi kuna nafasi nyingi pia amezikosa. Kuna mechi ambazo amepewa nafasi haja deliver.
Wewe kati ya Depo na Dube unakwenda na nani?
Prince Mpumelelo Dube kwa sababu ameprove muda wote akiwa katika ligi yetu, timu zote mbili alizocheza ameprove. Kwa hiyo mimi nitaondoka na Prince Mpumelelo Dube kwa sababu he's a proven player. Pale Yanga kuna watu ambao pia wanaondoka. Wachezaji wote waliotolewa kwa mkopo Yanga, wale wa kimataifa wote waliotolewa kwa mkopo Yanga wa kimataifa wataondoka. Hapa namzungumzia Dumbia, namzungumzia Celestine Kuwa, namzungumzia Musa Balakonte.
Wapo wa kimataifa wale wote, wakina Kouma hawa, unamzungumzia mtu kama Depu, Buba Jamel, hawa wote nadhani watakuwa offloaded. Alafu kwa wachezaji wa ndani pia wapo wengi ambao watatolewa kwa mkopo, wengine wataondoka kwa sababu pia Yanga wanahitaji kupata fresh legs ambazo zitakuja kucompete number na wageni wanaokuja, wasiwe mabenchi wama. Ya Chadrack Boka kuna hizo habari za yeye kuachwa. Kama kuna namba ya pembeni ambao wanaitaka wakiipata watamwachia Chadrack Boka. Kuna kitu ambacho sasa hivi Chadrack Boka hawezi kukupa tena. Sasa unajua kuna wachezaji ambao wanauasha ili kutetea mikataba yao dakika za jioni. Hiyo tunaifahamu mimi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa timu ambayo ina viongozi ambao wako serious kama Yanga, huwa hawezi kubabaishwa na mtu ambaye anaupepea mkataba. Na niwaambie tu wana Yanga, Engineer Hersi, muindaji katika pori la Afrika, akiwa na ile bunduki yake na nguo zake za kivita, amekwisha ingia vitani.
Yeah.
Tayari ameshaingia vitani. Naamini haya maneno yangu ninayokuambia, Yanga ya msimu ujao ni bora kuliko Yanga zote ambazo umeshawahi kuziona.
Yanga msimu ujao
Ni bora kuliko Yanga zote ambazo umeshawahi kuziona misimu hii mitatu minne hapa nyuma.
wako vizuri.
Wachezaji ambao kama hawa wachezaji niliowasikia ndio wanaokwenda kusajiliwa, Yanga ya msimu ujao ni bora kuliko Yanga zote ambazo umeshawahi kuziona misimu miwili mitatu.